Kuna namna ambavyo mtu ukiwa unaishi katika maisha ya duniani kila siku, kuna mazingira huwa unapitia na kuna kipindi unajikuta labda pengine yale mazingira ambayo ulikuwa ukipitia labda kuna mateso fulani ulikuwa unapata, kuna dhoruba fulani ambayo ulikuwa unaipata, lakini kuna wakati unakuwa sawa, lakini huna budi kukumbuka nyuma. Na hii mara nyingi watu ambao tuseme ni watu ambao wana uweledi na IQ nzuri, mara nyingi huaga situation kama hizi huaga pia wanapenda kuziweka hadharani kwa lengo la kutoa elimu na kufundisha baadhi ya watu kwamba kitu cha kukata tamaa sio kitu kizuri, au kukata tamaa sio jambo jema sana. Hivyo inapasa watu kumwomba Mungu na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Na hii ni kuhusiana na ishu nzima ya legendary Professor Jay ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava tangu na tangu, ambaye alikuwa akifanya vizuri tangu na hata sasa pia, lakini kutokana na tatizo la kiafya ambalo lilikuwa limemkuta muda mwingi alikuwa akiwa hospitalini akipatiwa matibabu pale katika hospitali ya taifa Muhimbili, na maneno yalikuwa ni mengi sana kwa sababu uzushi wa vitu kadha wa kadha dhidi yake ulikuwa ukitapakaa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, Professor Jay anaendelea vizuri na anazidi kuimarika, na mara mwisho pia tuliona aliweza kufungua taasisi yake ya Professor Jay Foundation, na tuliona baadhi ya mastaa wakubwa kabisa ambao waliweza kushiriki akiwemo Official Ally Kiba pamoja na wasanii mbalimbali kuweza kushiriki katika tukio lile la uzinduzi wa taasisi yake. Na mengi alikuwa anasemwa sana kwa sababu si jambo dogo na wala si jambo jepesi, kwa sababu kulingana na the way ambavyo taarifa zilikuwa zikifikia watu kwa wingi ni kuhusiana na afya ya Professor Jay ilikuwa sio nzuri sana, na alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini video ya kwanza ya Professor Jay aliweza kuiposti yeye mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram, na maneno akawa ni mengi sana, na wengi wakawa kuna ambao walikuwa wanalia pale kwenye comment, unaona kabisa mtu anaweka emoji ya kulia, lakini kuna ambao pia walikuwa wanatoa maneno ya kiutukufu, nikimaanisha maneno ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumponyesha au kwa kumsaidia Professor Jay kurudi katika hali yake. Na video ile ilimuonesha Professor Jay akiwa anatembea na mwili wake ukiwa umedhoofika kwa namna moja ama nyingine, na pale ilikuwa ni katika hospitali ya Muhimbili, na akawa anaandika maneno fulani hivi ya hamasa kabisa kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana, na wengi wakawa wanatoa maneno mengi sana dhidi ya jambo lile, na maana ilikuwa ni video ambayo inamuonesha Professor Jay akiwa katika hali nyingine tofauti tofauti na sisi ambao tumezoea kumuona Professor Jay katika hali yake na vitu kama hivyo, kwa sababu pale ni mtu wa kuchana na nini, so tulikuwa tunamuona na umbo lake lile la ubonge na nini, lakini kutokana na video ambayo aliweza kuiposti kulikuwa kuna udhaifu fulani hivi, na alikuwa ameposti kwa lengo la kuwaonesha Watanzania au kuiambia dunia kwamba jambo la kukata tamaa sio jambo zuri. Sasa siku ya jana pia tuliona Professor Jay akiwa ameposti tena video nyingine ambayo alikuwa yuko katika chumba cha mazoezi, yani chumba cha mifupa, na tuliona pale ma specialist walikuwa wako pale wanamshika mikono, wanamwambia ashike machuma kwa juu hivi, yani kwa sababu alikuwa amekaa ICU muda mrefu, hivyo kuna namna muscles, nikimaanisha misuli, kuna ambayo ilikuwa haiwezi kuperform, so walikuwa wanamchukua pale wanamfanyisha mazoezi na vitu kama hivyo, lakini bado ukiangalia mwili wake unaona kabisa jamaa alikuwa amedhoofika sana. Na hii pia comment zikawa zinazidi kuwa nyingi, watu wakawa wanatoa maneno mengi sana, wengine wakiwa wanalia, wanaonyesha image za kulia, lakini kuna ambao walikuwa wakimshukuru Mungu kwamba ni jambo zuri na wamesimamia vizuri kuhakikisha kwamba Mungu amemuonekania kwa namna moja ama nyingine afya ya Professor Jay. Lakini pia tuliona the way ambavyo watu walikuwa wakitoa comment nyingi kwamba jambo la kukata tamaa nalo si zuri. Labda ningekufahamisha tu ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV ambao unafuatilia hapa ni kwamba kuna video ambayo ilimuonesha Mwijaku wa Kenya akiwa pia na Mwijaku wa Tanzania, official DC Mwijaku pamoja na official Ally Kiba wakiwa wako pale katika vile viwanja, tuseme vile viwanja ambavyo mtu hata akitokea anataka kuaga na nini huaga anapelekwa pale, nikimaanisha Karimjee. Professor Jay alikuwa amekaa pale, lakini pia alikuwa anaonekana yuko na official Ally Kiba, na wakawa wanazungumza mambo mawili matatu, na Professor Jay alikuwa amekaa kwenye kiti akiwa yuko na afya yake nzuri kabisa, anafurahi na anamshukuru Mungu kwa yote kwa yote. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.